And this is the Trending Corner na Paul Jaroma.
Katika mwendelezo wa kukusogezea habari, leo tunakuletea historia kuhusu kisiwa cha Ukerewe kinachopatikana mkoani Mwanza. Ukerewe ni tunu ya taifa kufuatia historia yake. Ukerewe ndicho kisiwa kikubwa nchini Tanzania ambacho kinapatikana katika ziwa Victoria mkoani Mwanza. Kisiwa hiki kina eneo la kilomita za mraba 530. Pia ndicho kisiwa kikuu cha Afrika kisichokuwa baharini. Makabila yanayopatikana kisiwani humo ni pamoja na Wajita na Wakerewe. Wakerewe kihistoria inasemekana walitoka maeneo ya Bukoba wakafika Ukerewe kwa lengo la shughuli za uvuvi. Baadaye pia Wajita walidhuru kisiwani humo. Chakula kinachopendwa sana na wenyeji wa kisiwa hicho ambao ni Wakerewe na Wajita ni pamoja na ugali wa muhogo na samaki. Miaka ya dhama hizo Ukerewe ilikuwa ikitawaliwa na watemi kama vile Mtemi Luhumbika, baadaye alikuja kutawala Mtemi Lukumbuzya. Wilaya hiyo pia inakumbukwa kwa kutoa naibu spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 1961 mpaka 1994, ambaye baadaye alichaguliwa kuwa spika wa bunge kuanzia mwaka 2000 mpaka 2005, ambaye anajulikana kwa jina la Mheshimiwa Pius Msekwa. Pia Peter DM Bwimbo ambaye alikuwa mlinzi mkuu wa Mwalimu Nyerere naye pia ametoka katika kisiwa hicho. Katika jambo la kustaajabisha, wakazi wa Ukerewe hawamuui nyoka aina ya chatu, kutokana kwamba mmoja ya watemi hao katika kisiwa hicho alikuwa akimtumia chatu kama mlinzi wake. Hivyo baada ya hapo ni mwiko kumuua chatu huyo. Pia inapaswa ufahamu historia na kisiwa hadimu cha Ukerewe katika moja ya vivutio vyake vya ajabu ambacho ni Andebezyo. Andebezyo Hill ni sehemu ya juu ya kilele cha kilima cha pango la benki ama makao makuu ya watemi. Eneo hili lilitumika kwa ajili ya usalama na ulinzi wa watemi katika kulinda kisiwa cha Ukerewe ili kuweza kuona maadui waliokuwa wanakuja katika kisiwa hicho kuvamia. Ukisimama eneo hilo unaona sehemu kubwa ya kisiwa cha Ukerewe. Kisiwa hiki ama hakika ni tunu ya taifa, kwani kimejawa na vitu vingi sana ambavyo ukizuru kule utaenda kujionea maajabu katika kisiwa hicho.